Hapa sasa wazazi tunapaswa kuwalinda watoto wetu. Sasa hivi kumekuwa na ukatili mkubwa sana kwa jamii. Tunapozungumzia ukatili, ukatili ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu bila ridhaa yake au kwa kuumizwa. Sawa jamani? Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa mtoto kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni ukatili ambao unamwathiri mtoto kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata ile lugha unayokuwa unaitoa mdomoni mwako, toka huko mbwa wewe, mwangalie bichwa kubwa. Ule ni ukatili ambao unamkatili mtoto, anajiona yeye ni mtu wa tofauti. Sawa jamani? Mtoto amevaa nguo imechanika, tumia lugha rafiki ambayo hatojisikia vibaya. Kabadilishe hiyo nguo mwanangu, hapo imechanika. Mtoto ataenda kubadilika. Mwangalie, unavaa nguo limechanika kama kichaa, tayari unamwathiri mtoto kisaikolojia pale umemfanyia ukatili wa kisaikolojia kina mama. Sawa, tuangalie sweet language kwa watoto wetu ambazo hazitowaathiri hata kidogo. Tunaelewana? Lakini pia tunasema kuna ukatili wa kiuchumi kwa watoto. Ukatili wa kiuchumi kwa watoto ukoaje? Ni kwamba mtoto asubuhi anakwenda shule, sawa? Anapokwenda shule mtoto anakuomba mzazi, labda mama, baba, naomba pesa ya matumizi shuleni. Ukamjibu jibu ambalo likamuumiza yule mtoto, unajua pa unakuwa umemkatili. Sawa jamani? Kama mzazi unajijua hauna pesa, mwambie kwamba sawa, nitakupitishia baadaye shuleni, au nitamwambia mwalimu fulani akupe, au baadaye nitakufanyia moja mbili tatu. Usimwambie ile lugha ambayo itamuumiza mtoto na kumkosesha raha. Sawa wazazi? Na mtoto hapaswi kujua kama baba hauna pesa ndo sababu ya wewe kutokunijali. Kwa hiyo tuwajenge watoto wetu katika malezi ya kimwili. Sambamba na hilo, tuwajenge katika swala la usafi na mavazi yaliyo sahihi. Wazazi wengi pia, kama nilivyoongea awali, tunawaachia vitu vingi wa dada wa kazi. Dada wa kazi anafua nguo, sawa, anafua, yule anafua kwa kutimiza wajibu. Kuna wakati mama, chukua nguo ya mwanao, fua vizuri, inyoshe, mvalishe mwanao. Maradhi ni mengi sana. Dada ataloweka tu nguo, atachanganya nguo ya mtoto, nguo yake, kila kitu pale, anafua kidogo, akimaliza ameanika. Wakati mwingine nguo haijakauka hata vizuri, anamvalisha tu mtoto. Mama hujui, tunakuta watoto wanapata sarakasi. Imetoka wapi? Mbona kila siku anavaa nguo safi? Kwa kuna muda kina mama katika haya malezi yetu, pamoja na kuwa mshike mtoto wako, msafishe ile inavyotakiwa. Sawa wazazi wangu? Lakini pia tunasema malezi ya kimwili. Tunapozungumzia malezi ya kimwili tunazungumzia lishe. Wazazi wengi kama nilivyoongea awali, tupo busy sana na biashara, lakini hata kujua mtoto asubuhi amekula nini, mchana amekula nini, jioni ndio utajua mtoto amekula nini. Na hii ni kwa sababu gani? Tumeshajiwekea desturi. Dada, mtoto akiamka utampa uji, ikifika saa ngapi utampa chai, ikifika mchana utampa chakula hiki, ikifika saa 9 au saa 10 utampa hiki. Jioni ndio unajua smart, unakuwa unajiamini jamani, si ndio? Kwa hata watoto wetu wakiwa smart wanajiamini na wanakuwa na uwezo mkubwa hata kuuliza swali kwa mwalimu ananyosha mara kumi kumi, hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu yuko smart, mavazi yake mazuri, yeye mwenyewe pia anajiamini, msafi. Sawa wazazi, tusiwaache watoto wetu, tuwakague. Hata ile asubuhi dada akimwandaa mtoto, mwite mkague. Kuanzia sasa tuweke ukaribu na watoto, lakini pia tuwe na tabia ya kuwakagua watoto wetu. Watoto wanachezeana michezo mibaya bila kujua. Unajua unaweza kumfanyia mtu ukatili bila wewe kujua, unaona uko sawa. Kwa tuwakague sana watoto.